Anaitwa Jen Makusu kutoka Itaja Singida huko. Ni miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa kwenye jumbe zetu. Kwenye mitandao ya kijamii pia tumeuliza kwa nini wanaume wanaonewa wanaonekana wavivu. Huyu amesema wachache ambao wanapenda kulelewa wanasababisha na wengine waonekane wavivu. Kwenye Instagram pia unaweza ukaenda ukatoa maoni yako. Kwenye kurasa zetu pale X, pia kwenye kurasa wa Twitter unaweza kuendelea kutoa maoni yako. Tupo na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema John Heche. Tumezungumza naye masuala mengi ambayo yamejiri, lakini pia masuala kadhaa ambayo ameyazungumza pia yameibua. Nimeona pia jumbe nyingi nyingi huku, lakini tunaendelea kupiga naye story.
Anauza maswala
Sisi tunapiga naye mastori ya siasa, kwa hiyo yeye ndo
mambo ya siasa.
anatupa ushiriki wake, anatupa uzoefu wake kwenye mambo ambayo yanaendelea.
Naam, karibu sana.
Sawa.
Nakumbusha vile vile msikilizaji, hii ni Super Breakfast.
Bana, mpaka saa 3 hapa.
Uko nami Samson Charles, lakini tupo na Exaudi Mtei.
Ndio bana, mimi Exaudi Mtei. Saka habari. Sawa.
Mheshimiwa Heche, tunashukuru tena kwa kurejea kwako muda huu, natumai tena unaendelea kupoa kabisa. Kwa hiyo ule ufafanuzi sasa kuhusiana na helikopta kama ambavyo Exaudi alikuuliza.
Tusubiri wapi? Tusubiri nini sasa?
Tusubiri nini kuhusiana na swala hilo?
Official statement ya chama itatoka.
Okay.
Yeah.
Hiyo imeisha hiyo.
Okay, sawa sawa.
Lakini Watanzania wafahamu kwamba kuna changamoto.
Watanzania wajue kwamba kuna changamoto inaendelea, si ndio? Kwa kifupi tu.
Na nafikiri kwenye hilo kutahitajika official statement ya chama.
Sawa.
Ataicommunicate katibu mkuu au mwenezi wa chama, msemaji.
Sawa. Sawa. Bahati nzuri Mheshimiwa Heche, wewe ni mmoja kati ambao watu ambao wako active sana kwenye mtandao wa Twitter zamani, sasa hivi unaitwa X.
Ndio.
Na umekuwa ukiona conversation ambazo zinahusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama chama kikuu cha upinzani, maneno ya namna ambavyo kina kwa mujibu, kwa sababu kule inaitwa Jamhuri ya Twitter. Yapo yanayosemwa jinsi ambavyo chama kinapanda shuka, kinapanda shuka zake ambazo zinaendelea. Kuna utulivu nje ya hicho kinachosemwa kwenye mtandao wa X.
Sasa utulivu usipokuwepo si utaona kabisa rafiki yangu.
Ndio rafiki yangu.
Yaani utulivu usipokuwepo wale hilo halitasemwa Twitter tu. Utaliona kabisa, vyombo vya habari vitakava na nini. Sasa hisia na wishes za watu, kwa sababu kwenye Twitter kuna watu wengi. Kuna watu wanaounga mkono Chadema, kuna watu wasiounga mkono Chadema, kuna watu wanaitakia mema Chadema, kuna watu hawataki Chadema, wanaona kama ikiwepo inawasababishia wao wasiishi vizuri. Kwa hiyo watu wataibua mambo mengi, hayo ni mambo ya kawaida tu. Na sisi hatuwezi kuwapangia nini cha kusema.
Kwenye
Sisi ni watu ambao tunataka uhuru wa watu wa kujieleza. Ni watu ambao miaka yetu yote tumeadvocate hayo. Kwa hiyo wengine watu wakisema ni katika uhuru wao, wako responsible na kauli zao na wako entitled na mambo wanayoyasema wao.
Sawa sawa. Mheshimiwa Heche, tunaweza tukazungumza ni stori za mitandaoni, lakini miongoni mwa mambo ambayo yamezua hisia yakafanya watu waanze kuzungumza ni mjadala wa maridhiano. Kwenye majukwaa kadhaa ya kisiasa, kwa mtu aliyetuliza akili akisikiliza maoni ya makamu mwenyekiti wa chama Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama kuhusu maridhiano, unaweza kuunganisha ukaamini kwamba hawaamini imani moja kuhusu maridhiano. Kuna mgogoro wote wa kimtazamo kati ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
Hapana, umemsikiliza mwenyekiti. Hayo maoni mnayosema kuhusu mwenyekiti ni ya kipindi gani?
Sisi tunaamini mwenyekiti bado ana, kwa sababu hajawahi kutoka nje akasema kwamba anayapinga ama haamini kwenye maridhiano.
Ndio. No, hata makamu hajawahi kusema haamini kwenye maridhiano.
Msimamo ni upi?
Sote tunaamini kwenye maridhiano, lakini tunasema hivi, CCM hawataki maridhiano yatokee, kwa sababu maridhiano ni pamoja na kukubaliana kwamba mambo yaliyotokea ya watu kuuawa, ya watu kuumizwa, uchaguzi kuharibiwa, mali za watu, watu wengi sana wamepoteza mali, watu waliohusika kuchukuliwa hatua. Sasa CCM hawaamini katika kuchukua hatua kwenye mambo hayo, kubadilisha sheria za uchaguzi, kuandika katiba mpya ili sisi tukarudi kwenye matatizo yale tuliyopitia kama nchi. Kwa hiyo CCM hawaamini katika hilo. Sisi Tunaamini katika maridhiano, lakini CCM ambao wana nafasi kubwa kama chama kilichoko madarakani walipaswa kutekeleza yale tunayokubaliana. Na kama umemsikiliza mwenyekiti, umemsikia alichozungumza tukiwa Tunduma, umemsikia alichozungumza tukiwa Sumbawanga. Kwa hiyo Nkasi kule umemsikia mwenyekiti alichozungumza kuhusu maridhiano. Tulichokisema jana hatuwezi, unajua as a human being, kama binadamu sisi tunaishi. Binadamu unapoishi ni jiwe tu haliwezi kubadilika, au ni kichaa tu ambaye hawezi kubadilisha msimamo akiona jambo haliendi sawa. Kama mambo hayaendi sawa tutasema tu.
Sasa hizi hisia za watu wa mitandaoni, hususan wengine tunaamini ni wana itikadi za chama chenu, lakini tunawaona wakijaribu kuonyesha kwamba hawaamini sana kama mwenyekiti na makamu wake wako sawa. Zinatoka wapi?
Sasa waulize wao. Wao wanaweza kuwa kwenye position nzuri zaidi ya kukujibu wao wanatoa wapi hizo hisia. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu wa muda mrefu kwenye hiki chama. Tangu mwaka 2011 nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimeingia na kutoka mara kadhaa kwenye kamati kuu, na sasa mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Ndio kikao cha juu kabisa cha chama. Na maamuzi ya vikao vyetu yanatoka, tuko pamoja, tuko wamoja na tuna nani. Na labda nikwambie tu bwana Exaudi na mwenzako, kuna matamanio ya watu sana kwamba chama chetu kipate mgogoro, na wanafikiri kwamba labda unaweza kutokea mgogoro kati ya Tundu na mwenyekiti. Sasa hayo ni matamanio ya watu. Ukiangalia ni vitu ambavyo viko financed kabisa. Kuna watu wanatembea, wanahojiwa, wanazungumza. Ukimuuliza wewe ni nani kwenye kikao, umewahi kukaa na nani kati ya hawa watu wawili ukasikia kwamba kuna hiyo mtafaruku? Hawana hata majibu. Kwa hiyo hayo tunawaachia wao wajadili. Sisi kwa sasa tunajadili mambo ya nchi yetu, kwamba kuna ripoti ya CAG hapa, kuna upotevu wa fedha hapa, watu hawajachukuliwa hatua, kuna mkataba wa bandari ambao bado Watanzania wana demand kuona mikataba iliyoingiwa. Kuna mikataba zaidi ya 40 ambao walisaini kwenye Dubai Expo. Watanzania wanahitaji kujua nini na nini kimetolewa, kwa sababu ni mali ya nchi yao. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo vyombo vya habari mtusaidie kuyaeneza na kuwajulisha Watanzania na kuwaelimisha, kwa sababu chombo cha habari wajibu wake ni kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha. Msikae tu kwenye mambo moja tu ya kuwapamba hao jamaa ambao ni ukweli wameshindwa. Mimi niko Mwanza hapa Nyegezi, hatuna maji, ziwa liko hapo, unarusha jiwe linadondoka ziwani. Sasa wanaweza nini hapo? Kama hawawezi maji yako hapa, hawawezi kuletea watu maji. Sasa wanaweza nini hapo?
Sawa. Mheshimiwa John Heche, Chadema ni miongoni mwa chama ambacho kwa kipindi cha hivi karibuni kimekuwa hakishiriki kabisa chaguzi ndogo ambazo zinafanyika, na mmekuwa mkitoa sababu zenu wazi kwamba hamna imani na tume, hamna imani na mchakato mzima wa uchaguzi. Tumeona uchaguzi uliomalizika Zanzibar wa ubunge na chama cha ACT Wazalendo cha upinzani wakaibuka washindi kwenye uchaguzi ule. Hii haiwezi kuleta tafsiri kwamba Chadema mnaogopa mapambano, wenzenu wameshinda.
Sisi tuogope sisi kwenye mapambano hayo tupo tangu 92, rafiki yangu. Tunayaogopaje? Tunamuogopa nani? Yule anayekataa kuleta tume huru ya uchaguzi ndiye anaogopa mapambano.
Upinzani wana Wapo.
Yule ambaye anatumia polisi kunyanyasa watu. Kwenye siasa hatuji na polisi, hatuleti ngumi. Kwenye siasa tunaleta hoja kwamba jamani, sisi mkitupa madini haya tutayasimamia hivi, ardhi yetu tutaisimamia hivi, elimu yetu tutaibadilisha, tutawapa vijana wetu elimu ya kujitambua na kumiliki mali. Hebu fikiria kwamba sisi ni nchi pekee yenye Tanzanite duniani, lakini wataalamu wa kukata Tanzanite wanatoka India. Watoto wa India wanafundishwa shuleni na vyuoni namna ya kumiliki na kukata Tanzanite. Watoto wetu wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sisi tunataka kuleta elimu ambayo itawafundisha watoto wetu namna ya kumiliki rasilimali. Sasa wanaoogopa uchaguzi ni wale wanaokataa kuleta tume huru ya uchaguzi. Huwezi kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, refa anaishi kwa Yanga, refa ni mwana Yanga, ni mwanachama wa Yanga, Alafu anapiga watu, anapiga wachezaji wa Simba wote red card, anabaki kipa. Tunategemea nini? Tunahitaji tume ambayo itakuwa huru, itakayosimamia uchaguzi huru na haki. Na sisi tuko tayari, tumesema mambo yakibadilika sisi tuko tayari tu. Ndio maana unaona timu zetu ziko uwanjani kuandaa chama
Mheshimiwa Heche, tume unayoilaumu ndio tume ambayo imewapa wabunge wengi mlionao bungeni na waliowahi kwenda bungeni.
kwa vita, kwa vita brother, kwa vita.
Vita hiyo haiwezi vita hiyo haiwezi kuendelea.
Tumechoka watu, tumechoka kuumiza watu. Sikiliza, mimi wakati natangazwa walikufa watu wanne. Mwita Boke Waitei aliuawa kule Nyanungu. Chacha Magasi aliuawa. Tumechoka watu kuuawa kwenye uchaguzi. Tunataka tuwe nchi ya kistaarabu ambayo Heche akishinda hata amelala nyumbani kwake wanamtangaza Heche ndio mshindi hapa. Kura ya wananchi kuheshimiwa. Exaudi, nimerudia kukuambia, kura yako ikiheshimiwa, viongozi watakuwa na nidhamu kwako. Haiwezi wizi kutokea kama pale halafu watu wasichukuliwe hatua kama kura yako inaheshimiwa. Kitendo cha kura ya mwananchi kutokuheshimiwa ndio kitendo kinachosababishia ufisadi, rushwa, maendeleo kuwa kidogo, elimu ya watu kuharibiwa, uporaji wa mali za umma, kuuza vitu vyetu, mali zetu kutapanywa. Ni kwa sababu kura zetu haziheshimiwi. Na kila mwananchi mwenye akili timamu, jambo la kwanza analopaswa kupigania ni kura yake kuhesabika na kuheshimiwa.
Sawa.
Mheshimiwa Heche, sasa mimi ni Samson baada ya Exaudi. Kwenye kila ambacho kinaaminika labda kina ubaya ama kina changamoto, kina uzuri wake. Yaani pia ukitaka kuelezea ubaya wa Heche, kuna uzuri wa Heche.
Sawa.
Kwa serikali iliyoko sasa hivi, unawezaje ukaelezea mazuri yake?
Umeshawahi kumuuliza mtu wa CCM uzuri wa Chadema ni nini?
Wewe umeuliza kuhusu serikali, sio sisi.
Hayo waeleze wao bana.
By the way, ni kuhusu serikali mheshimiwa.
Mimi sioni uzuri wowote wa Chama cha Mapinduzi. Miaka 60
Uzuri wa serikali.
Serikali.
nchi ambayo, listen bwana Samson.
Yes sir.
Tuna ardhi yenye kilomita za mraba 945,000. Juzi nilikuwa Kilosa.
Ndio.
Kilosa ni wilaya yenye ardhi ya kilomita za mraba 12,500 na kitu. Ina watu wasiozidi 400,000. Watu wanauana pale, eti wafugaji na wakulima, hakuna ardhi. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Nchi ya Israeli unayoona inatoa chakula, inatoa matunda, ina kilomita za mraba 22,000. Ni ndogo kuliko mkoa wa Mara, nchi ya Israeli unayoisikia.
Yeah.
Sasa hawa watu, sisi mkoa wa Morogoro tu, unachukua Rwanda, unachukua Israeli, unachukua Burundi, changanya pamoja, ndio zinakaribia kufikia mkoa wa Morogoro. Una kilomita za mraba 70,000. Hatuna chakula cha kujitosheleza. Sasa hao watu unawasema kwa mazuri yapi? Miaka 60 tunazungumza matundu ya choo shuleni. Watu wanazungumza nchi tulizo, angalia Dubai imepata uhuru. Sisi tukiwa na uhuru miaka 9, Dubai imevumbua pipa la kwanza la mafuta mwaka 69, walikuwa watu 73,000. Leo Dubai wako watu milioni 3 ndio wanakuja kupewa bandari ya watu milioni 65, hatuwezi kuendesha. Sasa uzuri hapo, kuna uzuri gani?
Mheshimiwa Heche,
Hii ni serikali iliyoturudisha nyuma zaidi kuliko hata wakoloni ambapo wangekuwepo.
sasa mwanzo ulikubaliana na kauli yangu kwamba kwenye kila ubaya kuna uzuri.
Hayo wazungumze wao, mazuri wayazungumze wao, sio Heche. Mimi naona yale tu walioshindwa, mazuri hayo aje hapo Makonda na wenzake wakuambie mazuri yao.
Sawa, lakini okay, kwa mfano unaona rais kaitisha maridhiano, sawa, yaliyopita si mbele, na mwenyekiti Freeman kashaenda pale Ikulu mara kadhaa mpaka watu wakaanza kuzungumza masuala ya kulambishwa asali na kadhalika, lakini rais ameonyesha nia ya vitu mbalimbali, kuleta hata tume za haki jinai kwa mfano. Yani kuna vitu fulani unaviona hauwezi ukachukua hivyo vitu positive na kusema okay jamani, labda hapa tunapata starting point. Unajua
Kwanza jambo la kwanza Samson, Ikulu ni nyumba ya Watanzania wote, mimi na wewe na nani ndio tunaifinance ile Ikulu, kuanzia umeme, nyumba, ujenzi na kila kitu.
naam.
Kwa hiyo ni nyumba yetu wote. Kwenda pale hata mimi naweza kwenda, yaani wakati wowote. Hata mimi nilikuwepo juzi, tumeenda pale wakati wa kufungua mikutano ya hadhara. Kuitisha maridhiano Ni mambo ambayo yalikuwa yameharibika. Kama kiongozi wa nchi ana responsibility hizo, rais ana wajibu huo. Yaani hamna kitu ambacho ni favor. Kufungua mikutano sio favor. Yaani haya mambo lazima tuyaelewe, tu distinct kati ya favor na vitu vya haki. Ukiwa kiongozi wa nchi umeapa kulinda katiba na kusimamia baadhi ya mambo, hufanyi hisani, ni wajibu wako. Hivi wewe bwana Samson, wewe umeoa?
Naam. Ndio, nimeoa.
Nimeona Exaudi juzi alikuwa ameoa.
Ndio.
Hakunialika, lakini hivi Exaudi akihudumia mke wake, mke wake anatakiwa kumpongeza kwa hiyo kazi aliyofanya, akihudumia familia yake. Ni wajibu wa baba, ni wajibu wa baba kuhudumia familia yake.
Sasa afu unajua
Hiyo ndo Africanism, ndo Uafrika huo. Ni wajibu wa baba kusimamia familia yake, ipate chakula, ipate matibabu, ipate sehemu ya kuishi.
na watoto watakiwi kusema asante.
Ndio maana tunahangaika. Sasa huwezi kuwafoleni watoto eti nipigieni makofi kwa sababu nimeleta mboga hapa nyumbani, mbona hamjanipongeza? Utakuwa baba wa ajabu sana.
Lakini kuna ile hata ukimpa mtoto wako unamfundisha kusema asante. Si unajua?
Unamfundisha kusema asante ndio, lakini sio umwambie kwamba mbona hujanipongeza kwa kuleta mboga nyumbani. Huo ni wajibu wako.
Mheshimiwa.
Sawa.
Huo ni wajibu wako.
Aya, Mheshimiwa Heche, labda msikilizaji kama kuna swali unaweza ukapiga moja kwa moja.
Sawa. Heche, wakati tunajaribu kuangalia maswali ya wananchi ambao wanatusikiliza, hivi karibuni nilikutana na audio moja, sauti ambayo inasikika ya wabunge ambayo walitajwa majina, sitaki kuwataja hapa, wakionekana wanajadili kwenye simu kuhusiana na matumizi ya fedha za chama. Wenyewe kwenye hiyo sauti wanasikika wakihoji matumizi na taarifa za pesa ambazo zimekuwa zikichangwa na chama kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chama. Utaratibu wa chama wa kutoa taarifa kwa wanachama wake baada ya kukusanya michango mbalimbali ya chama upoje?
Wabunge au umesema nini? Of course wananchi wana haki ya kuhoji. Unajua sisi ni taasisi ya umma na sisi tunataka uadilifu na uaminifu. Tunataka watu watuhoji sana mpaka senti ya mwisho. Sikiliza Bwana Exaudi.
Ndio.
Kwa sasa kwa mfano tunapata ruzuku kama shilingi milioni 100. Hivi Exaudi, nikikupa milioni 100 kuiendesha hii Chadema utaweza kweli? Yaani taasisi la nchi nzima. Kuna maofisi kila mkoa, yani kila kanda, kuna maofisi kwenye mikoa, operation mbalimbali za chama. Waulize CCM, mkutano mmoja tu hadhara wanatumia shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 100 na kitu. Mmoja tu. Sisi ukiona mikutano yote hiyo tumefanya, magari yamemove, helikopta imeruka, nini kimeruka, shilingi milioni 100 inaweza? Ni sisi wenyewe wengine ambao tuna mapenzi mema na nchi hii na watu wengine wanaotupenda wamekuwa wakicontribute kwenye haya mambo. Na sisi ni taasisi inayokaguliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kila senti iwe ya mchango iwe ya nini inayoingia kwenye akaunti za Chadema lazima iwe audited na auditors wa ndani na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa tangu ukiwa hapo Bwana Exaudi, ulishawahi kusikia Chadema imepata hati chafu au yenye mashaka? Kila siku tunapata mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anateuliwa na CCM, anateuliwa na rais yule Bwana Kichere. Umesha kusikia ametupa hati yenye mashaka au chafu? Kila siku tunapata hati safi. Kwa hiyo sisi matumizi yetu yako wazi. Hata ukienda kwenye ofisi za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ukawaomba hesabu za Chadema watakupa. Sasa wengine huwa wanafanya hayo mambo mitaani ili watuchafue. Sasa hao ni waendelee tu, lakini sisi hesabu zetu ziko clear. Mtu ambaye ni mwanachama wetu anajua returning custodian wa nyaraka za chama ni katibu mkuu kupitia mkurugenzi wa fedha. Aende kwenye ofisi ya katibu mkuu aombe hesabu, bana, naomba hesabu za mwaka huu. Tulipata milioni 100 na ngapi hizi hapa? Tulichangiwa shilingi ngapi hizi hapa? Hebu nionyeshe zilivyotumika. Hii tulinunua tairi za gari, tuliweka mafuta kwenda Mtwara, hii tulifanya hivi, tulifanya hii, tulilipia kesi. Ataona kila kitu kiko pale. Bado tunahitaji Watanzania watuchangie zaidi, kwa sababu hizi pesa ni kidogo, na hii kazi tunayofanya Exaudi sio ya kwangu tu, sio ya Heche tu.
Ndio.
Ni kazi ya nchi yetu, ni kazi ya kubadilisha nchi hii iwe mahali salama pa kuishi. Kwa hiyo Watanzania tunatoa wito waendelee kutuchangia, na sisi tuko very clean, safi kabisa.
Sawa, Mheshimiwa Heche, wakati tunahitimisha miongoni, unajua wewe sio msemaji wa chama na kuna mambo ambayo pia huwezi ukayasemea kama chama, unasubiri vikao na taarifa sahihi za chama. Tumemwona hivi karibuni, nilikuwa namuona makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwa nje ya nchi na amekuwa akifanya mikutano kadhaa nje ya nchi akizungumza masuala ambayo yanajiri Tanzania, akizungumza kwenye mikutano na mihadhara kadhaa ambayo inafanyika nje ya nchi. Ule ni utaratibu wake binafsi, ni utaratibu wa chama, ni mkakati wa chama, kwa sababu imekuwa taarifa za yeye kutoka pia zimekuwa hazipatikani sana kwa sasa.
Lissu anatoka mara nyingi kwa sababu ni mtu mkubwa, inaandikika sana. Hata mimi juzi tu nilikuwa Italy, hamkuandika, sijui kwa nini. Nilienda Italy kuhudhuria mikutano ya masuala ya mazingira. Nimekwenda mji fulani unaitwa Como.
Ndio.
Sasa Lissu ametoka na sisi tuna chama kidunia. Chama chetu tuna diaspora, tuna watu wanachama wa Chadema wanaoishi nje ya nchi. Wakamwandalia mikutano kwa utaratibu wa kichama ambayo alihutubia wanachama wetu walioko nje ya nchi, akajibu maswali na dukuduku za wanachama wetu, lakini vile vile akahutubia mkutano kwenye chuo kikuu, nafikiri chuo kikuu fulani sikikumbuki jina, kuhusu hali za kiuchaguzi na katiba ya Tanzania inavyo na ufisadi katika bara la Afrika na Tanzania ikiwemo. Alitoa muhadhara inaitwa, na ile sasa inawezekana yeye alifanya vile katika kutoa elimu kwenye vyuo vikuu. Mtu yoyote ambaye ameshafikia level ya Lissu amekuwa figa ya kidunia, anaposafiri duniani, anaposafiri maeneo kama Marekani, Marekani inajua, serikali ya Marekani inajua. Kwa vitu kama hivyo lazima vitokee, anapata nafasi ya kuzungumza, ni vitu vya kawaida tu.
Hii safari zake na mikutano yake ya nje, hamuoni kwamba inaweza kuibua hisia kwamba kuna watu hapo nyuma ya Tundu Lissu?
Watu gani sasa wako nyuma yake kufanya nini?
Ndio hiyo watu wanazungumza kwamba huenda anavyokwenda nje kuna watu ambao wanampa vitu, wanampa ripoti za kufanya, anarudishia. Naibua hisia hata kwenye mitandao, ukisoma Heche tupo wote kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, hata wewe ukisoma watu wanaamini kwamba huenda labda kuna watu hapo nyuma ya Tundu Lissu kwenye harakati zake za kisiasa.
Kwamba ripoti za nini? Ripoti za nini? Wanampa ripoti za nini? Watu gani? Yaani uwe, hebu niulize vizuri nikujibu. Hamna swali la kukimbia hapa. Yaani kwamba hao watu walioko nyuma, hisia hizo zinasemaje? Kwamba watu wako nyuma vipi?
Mheshimiwa Heche, hisia za watu wanapoona Mheshimiwa Tundu Lissu yupo nje kwenye mikutano iliyoandaliwa, na umekiri hapa kwamba anaandaliwa mikutano mbalimbali na watu mbalimbali Marekani na wapi, watu wanaamini kwamba kuna mataifa labda yana ajenda zao wanazipenyeza kwa kutumia yeye.
Ajenda gani? Kwa mfano, hayo mataifa yana ajenda gani?
Hiyo ndo tufahamu wote hapa.
Kwanza Exaudi, sikiliza. Iko hivi, dunia hii hatuishi peke yetu, sio kijiji. Sisi hatutengenezi magari, tunahitaji magari kutoka wapi? Huko duniani, si ndio?
Nje.
Sisi tunachimba, kwa mfano tuna dhahabu hapa. Dhahabu yetu inauzwa wapi? Nje ya nchi, si ndio?
Nje. Ndio.
Sisi tuna vitu vingi, tunalima korosho. Korosho zetu tunauza wapi? Nje ya nchi.
Nje.
Mtu yoyote asikudanganye kwamba anaweza kuingia madarakani asiwe na mashirikiano na mataifa mengine yoyote, na sisi Chadema hatutafanya hivyo. Lakini sisi tutahakikisha hatuibiwi kama CCM walivyouza nchi yetu kwa sababu ya rushwa. Kuzungumza na wazungu sio kosa, kuzungumza na Wachina sio kosa, lakini ukizungumza umetanguliza njaa zako, watakuibia. Ukienda pale wakakupa rushwa watakuibia. Ukisaini nao mkataba mzuri wenye maslahi na nchi yako, what is the problem with that? Ukisaini nao mkataba wa kuja kuchimba madini, ukawaambia sisi tunapata 50 kwa 50, au wewe chukua 25, sisi tutachukua 80, tatizo liko wapi hapo? Leo mnawapa moja kwa moja, mnagawa bandari yote kwa Waarabu, hamjui itaendeshwaje, hakuna uwazi, hakuna nini. Sisi tukiingia madarakani hatutafanya kitu gizani, lakini sisi hatuwezi kutumiwa na mtu yoyote. Sisi tunasukumwa na ajenda na matatizo ya wananchi, na sisi tukiingia madarakani tutaimarisha zaidi mahusiano na watu wengine huko duniani, kwa sababu tunahitajiana.
Sawa.
Hizi kauli oh, Nini? Ni kauli za ushamba, ni kauli za watu wasiojitambua, na ni kauli za watu ambao wanakuambia oh, huyu anaenda kuzungumza na wazungu, wakati wao wanatembeza bakuli. Sisi nchi hii deni la taifa limefikia karibia trilioni 75. Hizo fedha wakina Mwigulu wamekopa wapi? Wamekopa Igunga pale, si wamekopa nje ya nchi? Si wameenda kukopa kwa wazungu huko? Wameshindwa kuendesha uchumi, wameenda kukopa kwa wazungu huko, wanakopa mpaka Saudi Arabia. Mbona wanapozungumza hatusemi ni tatizo?
Sawa.
Sisi hatuoni tatizo na mtu yeyote kujadiliana na mtu wa nje. Tunaona tatizo pale unapokwenda ukawa inferior na ukagawa mali zetu. Hapo ndio kwenye tatizo.
Sawa.
Sawa. Mimi nimalizie na wewe Mheshimiwa Heche kwa hili tochi yako kuelekea uchaguzi wa ujao wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Kwanza watashiriki.
Kwanza umejipanga kushiriki na tochi yako inamulika nini kwenye huo uchaguzi katika kuona kwamba nafasi ya upinzani?
Na yeye pia.
Si kama nasikika?
Unasikika?
Unasikika vizuri.
Hakuna mwaka ambao tutainyoosha CCM kama sasa hivi wakiruhusu uchaguzi huru na haki, kwa sababu Watanzania wameona madhara ya kurundika wabunge wa CCM bungeni, wakageuza kikao cha bunge kuwa vikao vya CCM, vikao vya chama chao, badala ya kuzungumza masuala ya wananchi. Watanzania wanajua tungekuwa pale bungeni ule mkataba wa kuuza bandari yetu kingeumana. Watanzania wanajua leo umeme ni shida, tungekuwa bungeni pangewaka moto. Watanzania wanaelewa hayo. Huku chini wenye viti wa vijiji wa CCM wananyanyasa watu, wana pesa za TASAF ambazo ni pesa za wananchi wote, wenye viti wa CCM wanazifanya kuwa za kwao, wanakwenda kulimisha wakina mama wazee mitaro ya barabara na kung'oa mawe ili walipwe TASAF. Kwa hiyo wananchi wana hasira ya kutosha. Sisi tumesema tutaingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria na katiba. Wakibadilisha mabadiliko ya sheria hayo, tutaingia. Tuko tayari na watu wetu wako chini wanaandaa chama. Haki ya Mungu, CCM hakuna rangi wataacha kuona.
Mheshimiwa John Heche, asante sana kwa muda wako bana.
Tunashukuru sana bwana kwa muda wako. Yuko Mwanza pale muda wa sato sasa hivi.
Thank you very much. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sawa, Mheshimiwa John Heche huyo, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Amezungumza mengi. Naamini kwa wewe ambao umetufuatilia toka tumeanza naye kuna mambo umeyapata, mitazamo yake binafsi.